Face me, eh. Do you like a little bit of dancehall? Baby, when you party, oh, you gotta to be him. Baby, come closer, no delay.
Alright, once again, karibu sana. Do you like a little bit of dancehall? This how we do ndani ya house. Maheto atasema ni Photoshop, siko na msanii ndani ya studio. It's all live all the way from Kass TV na iko DSTV pia inapatikana, na kama uko na mabeste wako nje ya nchi, www.kasstv.co.ke itaweza zaidi, alafu utakuwa na check live on YouTube, au sio? Karibu sana Tefera, man.
Mzuka mzuka.
Long time.
Ah, kabisa.
Tuliachana kitambo, au sio?
Ah, miaka nyingi sana. Bana.
Sababu ya marafiki kupoteleana waga nini kwanza?
Inakuwa nini, tunaweza sema vipi, hali ya kumshike mshike, yani ya kutafuta.
Lakini wewe ni kama umeomoka kwa sababu tuliachana kama tunatoshana, alafu saizi kidogo
Yeah, nimejaribu kufanya inaitwa militant expansion.
wengi wanasema corona ndo inafanya tunaishi vizuri hivi, sijui ni kwa nini.
Ah, ndo umesikia fununu za mjini.
Anyway, niambie, how was your journey, everything?
Ah,
Kwanza mi nafurahia, you are one of my greatest friend.
aha, kabisa
Nadhani from scratch tumejuana wakati hata sijui kwanza media ni nini, hata siwezi define what's media, na it's good pia tumekuja sasa kukutana sasa media, kuongea na pia kuzungumza na watu pale nyumbani.
kabisa, ehe, kabisa.
So pengine kwa safari yako ya mziki Tefera, sasa mimi nakufahamu, lakini kwa kule yule anataka kufahamu pale nyumbani Tefera ni nani, na kwanza hii jina ili come up aje?
Mhm, ehe, ehe,
Ni maybe jina lako la halisi ama ni pengine creativity katika kwanza?
mhm. So Tefera ni jina, tunaweza sema jina halisia, lakini sasa pale mwisho ndo ile H inakuwa ya usanii, ndo kuongezea hapo, sababu sisi wenyewe tuko na, tunaweza ita nini, tuko na nini ya Uhabeshi, so ile jina la Kiuhabeshi, so nikaona inaweza kuwa mwafaka yani kuchapa mix sisi
Aha. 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 Cheki kamera. Aha. Bongia. Aha. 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 Wabeshi ndo watu wa gani kwa mtu hajaelewa?
watu wa Ethiopia, alafu sisi tuko na mix ya watu wa Ethiopia na watu wa Rift Valley, so ile mix ile
So unamaanisha wewe uko na wewe ni native citizen, una citizenship mbili, sio?
Kabisa kabisa kabisa.
Wewe Mwethiopia na wewe ni Mkenya. All this time bro, sijawahi jua bro, hujawahi niambia, hujawahi niambia.
Sijasema, sijatupa makaratasi.
Sawa sawa, so itabidi tuanze tuende tupime yellow fever na corona to fly.
Kabisa kabisa. Kabisa lazima yellow fever, hakuna visa.
At least niko na rafiki wa majuu. Anyway,
Kabisa.
kwanza how did you come up as in kupatikana as in when Ethiopia na Kenya?
Aha.
Kwanza mzaliwa wa Ethiopia ama mzaliwa wa Kenya ama how did it come up?
Mi ni
As in unajua hata kama wewe ni Ethiopia ama Kenya, kuna sehemu ulilelewa ukakulia na ukajua maisha.
aha. Naweza sema nimelelewa sehemu mbili, eh. Mi mzaliwa kwanza, mzaliwa Nakuru.
Nakuru.
Nimezaliwa Nakuru, nimeishi Malindi, nimeishi Ethiopia for a while.
Yes.
So naweza sema mi yani mi ni East African yani nimeishi nimelelewa pande zote mbili.
Oh, so home kila mahali ni nyumbani.
Kila mahali nyumbani.
So safari yako ya mziki kwanza, mimi it's like tunaweza sema 10 years ago ulikuwa already safari yako ya mziki umeianza, na sijui kama ni 10 kwa sababu mimi nasema 10 kwa sababu ni tulijuana 10 years ago.
10 years ago, yeah. Kabisa. Tukiwa
Lakini truly ni ulianza music hiyo 10 years ago ama ulikuwa umeanza earlier before tujuane hata?
Okay, vile naweza sema ni tumeanza mziki tukiwa shule. So zile siku tulikuwa bado shule, ndo tunajaribu.
That's how many years approximately kuanzia leo?
That's close 10 years.
10 years.
Close to 10 years.
Yes.
So tukiwa shule bado tulikuwa ile unaomba mzazi pesa, unamwambia, "Hey, naenda studio Nairobi, nipe hela." Najua mamangu ananiangalia, najua sana nimemsumbua sana.
So mom is tuned in saizi.
Kabisa, najua watu wangu wote Nakuru najua wananitizama, so wanajua hiyo safari yangu haikukuwa rahisi, lakini tumekuja nayo, tumekuja nayo.
Mpatie big up ya nguvu manze. Aha. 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 Unaweza define aje saizi mziki wa Kenya, especially unaona tumeingia katika wave ya genge. Tulitoka kwa ile genge ya kitambo tukaingia bongo ika take over Nigeria, then genge tunaimekama ika take over, na naona saizi pia kulingana na mimi utafiti wangu na udadisi wangu nimeona genge ni fusion ya genge ya kitambo na dancehall, na wewe sasa unaimba dancehall, maybe pia tutakuona kwa hiyo wave ama utastick kwa dancehall ama una define aje?
Kabisa kabisa. Kulingana na mi vile nimekuwa nikisema, Gengetone ilifanya kitu moja, ilirudisha ile watu walikuwa wanapenda mziki wa Kenya, unajua wamerudisha hiyo hype, so itakuwa vibaya tukijaribu kuwazima badala tuwa embrace sisi wote tu fuse.
Yes. Kweli, kweli.
So Na saizi niko na collab ambazo natarajia kufanya pia na watu kadhaa wa Gengeton, so
So tupatie explicit kidogo tu. Tukae rada yao.
wanajua ndo tuko maongezi. So naweza sema sio ati tutaingia yani na hiyo wave, tutawapea kitu ambayo hawana, na hiyo ni dancehall, sababu dancehall yenyewe wao kwao ni beat, sisi tunawapea kwa michano bas.
Yes. Very true. Yes. Kwa michano pia.
So
Ushanielewa watu wangu. Alafu wewe pia naona hapa unapiga both fusion ya sing kwa sababu chorus wewe ndio umeibeba, una sing.
Kabisa kabisa.
Lakini niliona pia upande wa Tuma Kitu ulikaa ndani vizuri kwenye rap.
Nilikuja pale na ubaya
Na nikasikiza ile rap yako imekuwa so unique hata kushinda marapa wengi. Wengine walikuwa wanajaribu kuiga OG, lakini wewe ukaleta flavor yako fulani.
kabisa kabisa kabisa.
Labda mbona ulidecide sio rap na kusing ama maybe zote unazibalance?
Ona, kwanza mwanzo style yangu inaitwa Sing J. Sing J, yeah.
Sing Sing J.
Sing J, yeah. Sing J ni design fulani ya dancehall ambayo inabebwa sana na tune, lakini haibebwi na michano.
Inabebwa na
So unajua kuna ile dancehall ile unasikia iko na kelele kabisa, hauelewi kitu watu wanasema, but yangu ni ile utanielewa, yani utasikiza huyu jamaa anaimba kitu fulani, like hiyo ndio inaitwa Sing J.
Yes. Sing J.
Yeah, so ile inakuwa tu yani design tu ya iko J, yani iko na flow yake, unaelewa?
Hii J inamaanisha nini?
So ukipiga Sing J alafu ifanye kwa beat ya dancehall au kwa beat ya hip hop, ina sound very unique, inakuwa very unique. So watu wengi wakaniambia hii challenge bana, kuna vile unaweza ifanya kwa sababu sauti yako inaweza fit vizuri.
Wow, that's very great.
Nikaingia studio nikaifanya, watu wakaipenda kweli kweli kabisa.
Very good. Naona pia inaleta flavor fulani. Tukienda hii ngoma yako umemshirikisha huyu jamaa, jina gumu kweli.
Hapa The Mute, kutoka Uganda.
Hapa The Mute. Yeah, hivi safari yako ya Uganda ilikuwa gani na mbona ukachagua kwanza kufanya naye project zako?
Hapa The Mute ni msanii ambaye alikuwa Impact Music, tumefanya naye kazi, hiyo ndo lebo yetu.
Maybe tukiangalia kamera.
Watu wa Uganda wananipenda sana kimziki sababu ya dancehall. Unajua Uganda dancehall ni kubwa, so wananipenda sana kule. So nimeenda nimekutana na wasanii, nimeingia studio, nimemsikia msanii mchizi mkali, so nikamwambia tufanye vipi, we kuja Kenya.
Yes.
Amekuja Kenya, tumefanya kazi na Dubois, beat Dubois ametengeneza, tukafanya karibu album nzima na mjamaa.
Yes.
So hizi ndo ngoma mojawapo ambazo tulirelease kwa hiyo project
So kwa kumaanisha tunatarajia album inakuwa ina drop au ndio mnashughulikia album?
kabisa. Hapa The Mute tumefanya naye show nyingi, tumetravel na yeye. Ni artist ambaye sahii ameshikiliwa na DJ Shiru, kama unamjua DJ Shiru, huyo ni msanii wa DJ Shiru.
DJ Shiru namfahamu sana, nasikiza nyimbo zake.
Yeah.
Unahisi ni sababu gani wasanii Kenya tunakuwa na ugumu wa kujulikana sana nje ya Kenya, lakini utapata pia wasanii ambao wanajulikana nje ya Kenya hawajulikani sana Kenya? Kama wewe, baadhi ya msanii ambaye hivi una roots Ethiopia, na pia nilikuwa na msanii FRANKIE DEE anajulikana sana Ethiopia kushinda Kenya.
Aha. Frankie D kwanza naweza kupea story.
Yes.
Nimeenda show moja Ethiopia, fully packed, yani show kinyama. Show za Ethiopia ni show za kinyama.
Kabisa.
Show watu wanajaa, yani show unafanya show, hiyo ndo show ambayo nimewahi fanya around 10,000 people kwa event.
Watu wanapenda kupati. Wow. Wow.
Nimeenda nikiwa backstage namuona Frankie D. Alafu ngoma ya Frankie D ni one of the biggest songs in Ethiopia.
Man must smoke.
Nilikuwa ashamed sana yani kukuwa Mkenya, nilifeel yani sababu wasanii wa Kenya ambao wasanii wanafaa kukua hapa tunawatambua sana, wamehit sana nje. Unajua sisi hapa ilikuwa vigumu kwetu sababu ya ile time kulikuwa na mambo ilikuwa ngumu kujulikana hapa, but saizi we need to step up, tupende kazi zetu
Very true. Yes. Unahisi ni kitu gani tunaweza kifanya kubadilisha huo mtindo kidogo, wasanii wajulikane home and away, not just unapata msanii ni underground Kenya anajulikana nje, ama unapata msanii anajulikana ndani naye pia nje hawamjui.
sana nje kabisa, tujaribu kushikana
Aha. Kwa sababu ukiangalia msanii kama Diamond anajulikana Tanzania, akiweka show TZ full na akiweka show Kenya full, so sehemu yote akienda ni full, hata akienda Europe full.
kabisa, full full
So kitu gani tunaweza fanya pia Kenya tuwe hivyo home and away?
kabisa. Tujaribu kusupport wasanii ambao wanasikika pia nje. Unajua niko na wasanii, hata naweza kuambia wasanii kawa 10 wa Kenya ambao wanajaza show nje, lakini hapa hawapati hata airplay, inakuwa vigumu sana yani, hatuwa support.
Very true.
So itabidi sisi wenyewe kama industry stakeholders tufanye tuweze kusupport muziki wetu. Kama uko Nyumbani pia subscribe ya wasanii.
Aha.
Sweet K yako hapa ana support mziki pia, wewe fanya vile nyumbani. Do your part, hawajakuomba pesa.
Very true. Sasa ndo hata swali langu lilikuwa linakuja next. Wajua mara mingi tunaambia watu support msanii, support msanii, lakini I understand really what it means by supporting an artist. Na mimi mara mingi huambia kusupport msanii sio lazima uingie kwa M-Pesa umtumie hela ama kuingia katika benki ATM umtumie hela.
Hapana, hapana.
Ni wewe, hebu waambie what does it mean by supporting an artist, ama supporting an artist inamaanisha nini?
Unaona, naweza sema hivi yani kwa mafans wa Kass. Wewe mwenyewe ukiingia kwenye page ya Kass TV, umtafute Sweet K pale, Sambaland Show, upige like pale, una support msanii.
Very true.
Unajua hiyo ndio ile share kazi zake. Ukiona video yangu mpya bana, tumia watu wa 10, watu wa 10 waambie, tumia wengine wa 10. By the end of the day unapata views zimekuwa kibao, tunafanya ile kitu ama vipi?
Sawa, wacha tupate ngoma yako hiyo latest, alafu tukirudi tunazungumza naye mengi.
Kweli kweli.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, usiende mbali tafadhali. Ndio muda tu ndio tumeanza michakato, tunazungumza naye msanii ambaye anajulikana sana Uganda na Ethiopia, na pengine kama wewe umfahamu, basi itakuwa njia bora zaidi wewe kuchukua sasa hivi time yako kuingia katika pages zake. Kwanza kabla tuende break, hebu atupatie handles zake za social media kwanza.
Handle zangu ni Teferah, hiyo ni @TEFERAH kila mahali. Insta kila mahali, nitafute tu hivyo sasa hivi. Yeah.
Sawa, ingia kwenye YouTube channel yake, subscribe, share kazi zake, furahia kazi zake, jumuika na wenzako, share to yourself, download them, kuwa free, kwa sababu wasanii siku hizi bado wanawapatia chance ya kuweza kudownload nyimbo zao free, kwa sababu kuna muda itafika hata YouTube mtakuwa mnalipia kupata mziki. Kwa hivyo kwa muda kama huu tumia vizuri, ila kwa sasa tupate nyimbo yake mpya, tukirudi tuna mengi ya kusema naye, au sio?
Ule dem wangu usiende mbali.
Put your hands up.
It's about time nitakupa mali. Yeah, my girl, you look so fine. Been looking for a while and I like it. Took my time, oh, I don't want.
Yes, we're back once again. This how we do this what we call good music. Unajua jana nilikuwa na kuna muda huwaga napenda kuwaelezea tu kila jana nikikua hapa, yani kila jana namaanisha day before today eh. Waga nawaambia kuna tofauti ya hit na good music. So I believe msanii kama huyu Teferah anatengeneza good music, not a hit. Na once good music imekuwa good music, inakuwa long lasting. Ni muziki ambao unachukua muda mwingi sana kupotea kwenye game. Na kitu cha pili, good music pia inaweza kuwa hit. Hiyo ni kitu ambacho unataka kuunderstand. Anyway, pia niko na Teferah ndani ya studio, we still talking more, tunazidi kutisha sana.
Kabisa.
Nadhani boy wangu Victor yuko vizuri sana, twende kazi Teferah.
Yeah.
Demu wangu, hii ngoma video kali sana.
Aha.
Kwanza ningependa kujua uhusiano wako na Crizo.
Crizo Mzea. Crizo Mzea tumetoka na yeye mtaa moja.
Yes.
So Crizo napenda kazi yake sana. So tumefanya video nyingi na yeye. Na napenda job yake sana. So tumesukumana naye kuanzia mwanzo akianza production mpaka sasa hivi.
So maybe uhusiano wenyu na Crizo ni upi? Ni relationship yenyu is a business relationship, friendship relationship?
Crizo yeah, tunaweza sema tuko marafiki, tuko mandugu, alafu bado Crizo ni part ya lebo yetu upande wa visuals.
Yes. Unajua mimi napenda sana kuwatajia watu Crizo hapa, waelewagi Crizo ni nani. So at least nilikuwa hapa na msanii pia Fabi Ronda Boy akamwambia kuhusu Crizo, wewe pia umemwambia kuhusu Crizo.
Kabisa.
So natumai watazidi kumfahamu Crizo, na pia unaweza ingia katika YouTube ukafuata kazi za Crizo pale kwenye YouTube, utaangalia amefanya kazi kubwa sana.
Kabisa.
Ni one of the biggest producer tuko naye Kenya sasa hivi.
Kabisa.
So ukiwa unahitaji kufanya kazi na producer ambaye unahisi atakufanyia kazi nzuri, lakini kwa wasanii ambao wanasema pengine hela ni fupi kidogo, pia waga ni producer ambaye anaelewa sana. You understand?
Kabisa.
Anyway, Teferah, demu wangu, bana, mbona love song bro, alafu uandishi wake umeiva sana, video kubwa, inspiration ya ngoma ni gani?
Kweli kweli.
Alafu naona kidogo kigangster gangster, kibabi babi.
Swag nyingi. Inaitwa Unyamwezi, Unyamwezi kwa sana. So hii ngoma ule demu wangu ni ngoma ambayo mademu wengi kwanza wale wako nyumbani najua wao husema wasanii mnang'ang'ana na msanii akiwa mdogo, kama we ni ule ni demu wako nini, alafu ukishapanda juu unamwachilia sababu pesa zitoshani sasa ile swag yake na yako. So ikakuwa hii ngoma nikasema Hata kama tumeanza mwanzo na wewe, bado ni kipunch, bado utakuwa tu pamoja, usiwe na shaka.
Yes.
Hiyo ndio ilikuwa
Hiyo kwanza inanifurahisha sana kwa sababu unajua wasanii ni watu ambao wamechukuliwa kuwa ni watu ambao katika mapenzi hawakai sana.
Kabisa, kabisa.
Unapata breakups zinakuwa nyingi, scandals zinakuwa nyingi.
Kabisa.
Hivi kwanza wewe, kuna mtu anakutazamia show sasa hivi anasema da, huyu anakaa kama dingi fulani hivi, sponsor fulani hivi. Huyu sponsor je, yuko single ama yuko single kaoa ama kidogo ama ako in a complicated relationship?
Rusha hela, rusha hela. Wanasemanga mwanzo kila siku msanii yuko complicated kila mahali. Asemi, atoi siri.
Sasa wewe tutolee siri leo.
Siri haitoki.
Anyway, amesema siri haitoki, so kwangu mimi namdeclare kama single, kama presenter tafadhali, lakini si maneno yake, ni maneno yangu.
Ati mawazo ambayo yanatolewa kwa hii show yaambatani na nini?
Anyway, umezungumzia pia kuhusiana na Impact Music, kumaanisha uko chini ya management.
Kabisa. Niko chini ya management, Impact Music, lebo fulani ya Marekani, tukiwa na msanii Tory Lynn ambaye ni msanii wa R&B, ameanza kushika kweli kweli saizi kwa game, so yeah.
Yes. Aha, very true. Na tukizungumzia Ethiopia, Uganda, Kenya, alafu unazungumzia Marekani, now tunamaanisha wewe nisha kudeclare kama international artist.
Wanasema Mans International.
Anyway, that's very great.
Yeah. Yeah.
So kwanza management yako mlikutanaje? Unajua tena pia kitu ambacho inaniletea mwamko mpya ni wasanii wengi wanalia sana, tunatafuta management, tunatafuta what and what. Ni kitu gani management inaconsider kuchukua msanii kama Tefera, na msanii afanye kitu gani kuweza kufanya kazi na management?
Oh.
So wasanii wanaliaga sana.
Management mwanzo usifuatilie kwanza management ati ndo upenye kama msanii. Mwanzo kazi yako ndio inakupush.
Yes.
Management wanaangalia msanii amejisukuma kivipi, amejibrand kivipi, alafu wakiwa interested kufanya kazi na wewe inakuwa rahisi. Kama mimi management yangu imenisign nikienda Ethiopia. Nilikuwa kazini, nilikuwa nimeboeka na mziki kidogo, nikapigiwa simu, tunakuhitaji Ethiopia kesho, ticket ndo hii, panda. Tumeenda tumefanya kazi moja inaitwa African Wine na wasanii wa East Africa wakiwa wamejumuishwa pamoja.
Yes.
So hapo ndo management walisema huyu jamaa ni mkali, tunamtaka.
Yes.
Na ikakuwa hivyo sasa.
Umetaja kuhusiana na kuboeka. Ni kwa nini ulikuwa umeboeka?
Unajua mziki saa zingine unasema saizi penye life imefika, acha nitafute kwanza hela. Acha niache kwanza shughuli mob. So nimefanya kazi, nikasema mziki acha kwanza utulie, ndaifanya kama hobby cause sihitaji sana saizi, acha nitafute hela. Baadaye sa professional ndio hiyo tumerudi.
Anyway, asante sana, nakutakia kila laheri katika safari yako ya mziki. Natumai support ya nguvu itakuja.
Kabisa bro.
Wana Kass TV wote, wana Sambaland Show wote ambao waga mnanisupport kila siku. Pia msanii wenu huyu mnafaa kumsupport. Na natumai kama DJ Sweet K pia nitakuwa napanga show. So wasanii kama hawa tutakuwa tunazunguka nao sehemu kama zenu ambapo mpo pale, popote ambapo mpo, kama ni Mombasa, Eldoret, wapi, sehemu yoyote kule Nandi, tutakuwa tunakuja tunaletea msanii pale mlangoni tuweze kujuana zaidi.
Kabisa.
Ila kwa leo sijui kama kuna kitu hujakizungumzia ama ungependa kukizungumzia maybe.
Ningependa kutuma shout out kwa watu wangu wa Eldoret High School ambayo nilitokea, Paul Boit Boys Kapkong kule Turbo.
Do it, man. Yes.
Big up, najua wananitizama leo, wakina Mish stylist wangu, wakina Patoni waliniambia bana salamu Sweet K asikukate kama bado hujapeana.
Yes.
So wale watu wangu wote najua mnaniona, wakina Stella B wote, nyi wote asanteni sana kwa support yenu. Mazee.
Hebu rudia tena handles zako wa kusupport pia au marafiki.
So at Tefera, so TEFERA, ni support pale, enda kwenye mtandao ni follow. Mimi ukislide DM nita reply, usijali. We DM tu.
Wow, that's great. Anyway, asanteni sana, ndio tumemaliza show. Natumai mmefurahia sana leo. Tumekuwa na msanii, tumepata nafasi nzuri, tumezungumza naye, lakini pia tutakutana na wewe siku ya Jumatatu tena katika mix zetu za kawaida hadi Ijumaa, alafu kabisa kabisa Jumatano, Ijumaa na Jumamosi pia tunakuwaga tuko hapa ndani ya studio live. Ila kwa leo big up sana, salute sana kwamba umetazama show. Big up sana, let's go.
Took my time, me, I don't want it.
Hapo sawa.
Come Simba, me, I got you. Queen and king, king with the horse in the face. Attitude.